Sifuna anapinga.
Ai. Ndio nakwambia hata mimi Mluya najivunia kuwa Mluya.
Juu Edwin Sifuna.
Niko na vijana wawili mbele na ni wako na maono.
Nani na nani?
Natembeya na Sifuna. Kwani kuna mwingine?
Na kingpin wa Western ni nani kwa sasa?
Mambo iko kwa jikoni, lakini tumeona tumetangulisha kijana mmoja mmoja hivi na ni hatari pinifu. Na namwombea aliye juu Mungu wa Israeli mwenye anasikia.
Maisha.
Natembeya, shika watu wote, shika watu wote, wale vijana kina Malala, amkeni bwana, wacha kulala, nyinyi ni vijana au wazee wakae kando. Natembeya ko sawa sana.
Na
Na ile kitu anaongea, amekaa kwa serikali, alikuwa anakaa kwa serikali akiona nchi vile inaendelea, na amekuja na ukweli. Mtu akikaa kwa serikali na amekuja kukuambia wewe mjinga, aje unampinga, na wenye wanampinga ndio wanakula zaidi. Sasa wanataka wakule na akiongea hata wanawataki. Wananchi wanaumia. Mtu ako na watoto anatakana aende shule, wewe unafanya maisha inakuwa ngumu. Mimi miwa ningekuwa ni nyumbani napanda miwa, mimi singekuja Nairobi. Na nikijua hii miwa ikiisha, ikifika kufikia kwenda kwa kampuni nipewe pesa, nakuja Nairobi kufanya. Lakini hao wameangamiza. Sasa afadhali Natembeya, hata Natembeya alikimbia sana wakati walikuwa wanauza hiyo kampuni. Alikimbia sana.
Kampuni ya Mumias.
Alikimbia sana ili maneno irudi chini. Lakini wapi? Huyu Kasongo kila mahali, ani sisi ni wajinga, kila mahali si kitu ya serikali iko, anaenda anauza. Eh? Si muda atamaliza tu miaka yake na anaenda na utajiri yake anaacha nyinyi mkiumia. Mjiulize. Mtu ataenda kwa miaka fulani aende akitajirika, akiwacha wewe ukiungua moto. Wakenya tuamuke, tusikae kama Uganda ama Tanzania. Tuamuke na hata tuheshimiwe. Na sisi Wakenya tunaheshimiwa. Hata kule ng'ambo watu wanaheshimu Mkenya. Mkenya ni mtu ako chap chap. Wacha kulalisha akili. Mkenya mtu chap chap. Ukiona Mkenya simu kama Mburundi analalisha hivi. Mkenya hata ukimwona sura yake ni mtu ako mbele amechangamuka. Sasa tuchangamuke, hao wanasiasa wasikuje kutukanga.
Sisi tunafaa.
Na sisi Waluhya hatupigangi mtu mawe. Mbele ya Mungu, hata wakati sisi tunatahiri tunaambiwa na wazee, huwezi piga mawe. Mliona mfano ya Jirongo. Sisi tulijua kuna wengine walifanya mabaya. Mliona tukiwapiga mawe. Use your common. Ni mambo yako ni kupiga kura. Kataza mtu kwa kweli, usimupige. Usipige.
Na ndugu yangu, tukiendelea mbele, labda tunaona Edwin Sifuna anapinga.
Ai. Ndio nakwambia hata mimi Mluya najivunia kuwa Mluya.
Juu Edwin Sifuna.
Niko na vijana wawili mbele na ni wako na maono.
Nani na nani?
Natembeya na Sifuna. Kwani kuna mwingine? Namba 3 ni Malala. Si wale wanajua.
Katika Western.
Yeah.
Kutoka Western.
Tulikuwa na Attorney General yule anajua sheria.
Edwin Sifuna inasemekana anasaliti chama ya ODM.
Kusaliti chama aje? Unajua Raila angefanya aje wewe? Na unajua maneno yenye ilikuwa hapo, hata nisiongee mambo mingi.
Ongea ndugu yangu, ongea kutoke.
Wakati Raila hajakufa, Raila si mtu mjinga. Kuna maneno walikuwa wameongea.
Na Edwin Sifuna
Na wachana ODM yote.
Yote.
Na kuna viongozi mbele hapo wenye walikuwa wanakaa mbele ya meza na Raila. Raila mbele ya Mungu angeunga Kasongo mkono ati 2027.
Kweli.
Ndio maana Sifuna anaongea ile kitu mzee alikuwa anasema.
Kutoka kwa roho.
Kutoka kwa roho. Na sisi Waluhya hatujuange kudanganya. Sema ile kitu iko. Hata kazi ikiwa imekufinya wewe unasema tu baba, kazi imenifinya handi imekuwa ngumu. Na hivyo ni inakuwa hivyo. Wacha kuficha maneno. Sasa wale mabrokers wale wanatakanga kukula, yani wako hapa mbele ya pesa kuangalia tomba zao. Ndio unaona wako ODM wanajaribu kufanya nini? Kuuza chama. Lakini mwenye ako na akili, lakini kuna wenye wako na akili hapo ODM. Huyu ni Sifuna. Orengo naye ako nyuma, watu hao wanataka ako hapo sawa. Kina Babu wako imara. Lakini wale Mohamed, kwanza Mohamed yeye ndiye alituuza. Walikuwa wanapeana pesa, yeye anaweka pesa kwa mfuko.
Sasa hiyo pesa atatuambia ilienda.
Haya ukaficha pesa ndio pesa zikafichwa.
Junet Mohamed.
Sasa ndio uliona Kasongo naye alipenya hapo upande ya mlima. Sasa wa Kenya sasa hii tumeamuka. Na Kenya mahali iko sio ya zamani. Sisi wananchi tumeongelewa, tumetaririwa sana. Hao wanasiasa wanatuchukuanga kama sisi ndio sijui ni ngazi ya kuvuka mto ama nini. Sasa hii tukai na sisi already tumeinuka. Hiyo siasa ya kitambo hao wanasiasa wasahau.
Sasa hii watu tumechangamka na tunaona watu wenye wako mbele wanaweza saidia wananchi.
Kabisa. Kabisa.
Tuko na watu wako na wananchi.
Wengi sana.
Wana shida zenye ziko hapo. Kwa mfano hapo Taj Mall tulikuwa na makampuni hapo. Au mabroka walikuja wakafanya investors wametoroka. Mimi ni mtu wa matatu. Mimi wale watu nilikuwa na pepa wa kampuni wa wako sasa hiyo hawako.
Kweli.
Sasa Kasongo ataniambia nini? Ndio hii moto hapa kuna watu. Watu walitoroka juu ushuru mingi mingi na kujenga manyumba. Kwani wewe utajengewa nyumba kwenu huna nyumba? Mimi nimetoka Western. Mimi nimetoka Western. Nimekuja kutafuta maneno ya vile nitaenda nijijenge. Mimi nimefika Nairobi, wewe unaniambia ati nijengewe nyumba. Kwani ulienda kwangu ukaona hakuna nyumba? Hapa tusemezane tu kweli. Kwanza kuwacha wao watu wanatupepa akili. Hii nyumba wanajenga, lakini baadaye wanakawana sasa vile waliweka pesa. Vile walichonjea wengine wakaweka pesa. Sasa hii nyumba si watu wanakufa njaa. Watu wanakufa njaa Mandera. Wanaloto kwao wanaipa ng'ombe. Watu wanalia usiku na mchana. Wewe unakuja kujengea mtu mwenye ako kibarua Nairobi nyumba, akae aendelee kukaa mzuri na watu wanakufa.
So kwa hivyo ndugu yangu, ndio hivyo ndugu yangu, namaanisha hii mambo ina nyumba yafaa wangepeleka watu wenye wako Mandera, wenye si mtu wa Nairobi.
Wa mtu anakaa kwa nyumba, anakaa kwa nyumba kama kaleka nyumba ka ndege.
Manyata, Manyata, Manyata.
Ndege, mtu anakaa mahali kama hapo.
Unamaanisha watu wenye wanaishi kwa Manyata ndio wafaa jengewe nyumba?
Si ndio?
Si mtu wa Nairobi.
Si mtu Nairobi. Sasa wewe, mimi zamani nikiwa shule, mwalimu akinifunza kule Western mashinani huko chini. Walikuwa wananifunza nijue hata nijue kuandika kajina, nitafika Nairobi nijue kusoma sasa.
Western kaunti gani ndugu yangu?
Nimefika Nairobi najua kusoma na signboard. Najua kutafuta pesa na zaweka kwa mfuko nikirudi naye Western. Unaniambia kujenga nyumba. My friend, kwani wewe unanichukua aje? Na nyumba mimi nimeacha nyumba, hata nyumba nyumbani. Ndege zinalala kwa nyumba yangu. Mimi nimeandika mtu ananipekea huko, ninaenda na nikienda kwangu. Unanijengea nyumba Nairobi nihame kwetu. Sasa nani ataishi kwetu? Na watu wako na shida Kenya hii. Wao wanasiasa wamekuja na wasimu. Sijui wasimu imetoka wapi. Mtu anakuja anaongea tu kitu, unasikia anaongea Singapore sasa ni nini?
Hiyo nini?
Sure.
Na corruption yenye tuko nayo.
Haya, niongelee wale tumbo mbili tuko nao kutoka Western. Mimi haki ya Mungu, wacha niwaambie.
Kisha hiyo Singapore.
Wacha niwaambie ukweli. Ingekuwa ni uwezo ya Mungu kutoka Western, mimi singekuwa Nairobi. Why? Zile makampuni ziko kwetu, kampuni ya Mumias inaweza andika watu 20,000. Ukikuza Nzoia inaandika watu 15,000. Ukikuja West Kenya inaandika watu karibu 10,000 hivi. Hiyo watu ukiweka ujumla, kuna mtu anaweza tamani kuja Nairobi. Wale tumbo mbili wako huko wameuza hizo kampuni.
Tumbo mbili nani na nani ndugu yangu?
Hata unaweza taja jina, si mtu anajua tu.
Hiyo ya
Kwani wewe unaweza taja jina?
Wetangula ama ni Mudavadi?
ukisema hivyo tu
Babili.
Wewe nikisema tu tumbo mbili, full stop.
Full stop. Hiyo ni Wetangula.
usiongee
Hao watu nyumbani wamefanya umaskini kwa nyumbani, that is why niko Nairobi.
Mmoja ni Wetangula, mwingine ni
So kwa hivyo unasema sababu yako kuja Nairobi juu ni ya watu tumbo mbili.
Ni wawili nimetoroka, ni kama unaweza kunia mahali uache mwingine akili akikasirika unatoroka. Hao wamekunia nyumbani, nyumbani kuna shida, makampuni zilifilisika. Mimi nilipita juzi Nzoia. Barabara ya kutoka, wacha nikwambie Wetangula hata anajipika kifua putu. Kutoka Bukembe ukiingia Nzoia Sugar, ukiona hiyo barabara ya kwenda kwa Nzoia Sugar vile mnasikianga Nzoia Sugar ni mchanga, barabara inakaa kama ile barabara ya sijui ya kwenda Kolotwa kwa manini.
na ni kwa
Na ni Nzoia Sugar Company ni kubwa na ni kwao. Sasa yeye anajivunia nini?
si, lakini mlipewa 30% ya
30% ya nini? Ya Wetangula kutajirika na utajiri yake, ama wananchi chini. Wananchi huko chini wanaumia sana. That is why niko Nairobi. Tusemezane tu kweli. Sisi tulipigia huyu mtu kura tukijua ataenda hapo akuje asafishe nyumbani. Nyumbani ilikuwa imeoza.
Sasa kwa hivyo ndugu yangu umesema unatoka Western.
Sasa
So nikikuuliza ndugu yangu swali simple sana. Wewe
wewe utuue, lakini tuko tumejua hii umeikosea.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante.
Labda tukimalizia una yapi unaweza ambia Wakenya ndugu yangu?
Kwanza kabisa nashukuru kwa kufungua hii mkao wetu hapa Taj Mall Kaunda, na si kwamba ni kufungua tu, lakini ni kuja kuchukua hali ya wananchi vile inaendelea na huko.
Yes.
Kitu kingine napenda kutuma pole zangu kwa MP wetu wa Embakasi East mwenye alikuwa mgonjwa, Babu Owino, mwenye hatukuweza kumfikia Naweza sema hapa pole sana kwa magonjwa yenye umepitia, kwa kuona hospitali huko umelazwa hospitali, tunatuma pole zetu kwa kwamba unasimama na sisi hapa.
Yes.
Kitu ingine, sisi kama vijana wenye tunachelea, wenye tuko Nairobi, mambo ni mingi tunapitia. Kwa sasa hakuna kazi. Uking'ang'ana ukienda kwa kampuni unapata badala utafute kazi hapo upewe, ndio tena watu wanapunguzwa kutoka kwa kampuni. Ukiingia unapata watu wengine wanatoka wanapunguzwa, wananiambia hakuna kazi. Tumejaribu kuzunguka huku, tunazunguka huku kutafuta kazi, hatuoni kazi kwa hii Kenya saa hii. Saa hii Kenya ya saa hii unaambiwa ati enda utafute kazi nje ya nchi, si kwetu tena mahali tulikuwa tunategemea. Unaambiwa ushu upande ndege uende Saudi Arabia kutafuta kazi, na ukienda ukisikia na huko watu wanauliwa, ama ukiambiwa uende huko unaambiwa unaenda kazi fulani, ukifika huko unaanza kuweka mstari wa mbele kwa mambo ya vita, mahali zinapigwa huko, unaanza kuambiwa wewe sasa ni wakinge vita. Kitu kingine, sisi kama vijana, najua vijana wa Kenya tumesoma. Kibaki alituletea elimu ya bure, ilitufanya tukafungua macho, na Uhuru akakuja akaingia akaendesha bado tukafungua macho zaidi. Saa hii si watu wanadanganywa ati oh, kuja nikupea switi hapa kidogo, nishikia ka kitu kidogo. Saa hii sisi ni sisi tunafungua macho. Sasa hatutaki watu wenye wamelala wanakuja kutuambia tulale. Tunataka watu wenye wanatuambia kesho, kesho yako ni gani? Hata sisi tunataka tukue na familia, familia yetu nao ikue, nao wasome. Vile sisi kama mzazi aliweza kunifundisha nikafika mahali nilifika, na mimi nataka mtoto wangu apite hapo aende mbele hapo. Sasa hatutaki kuja tena tuanze tena kurudisha sasa sisi generation yetu yenye wanakuwa kuanza tena ile maisha ya huko 1970s. Tunataka kuingie digital yenye ililetwa na Matiang'i na iendelee kwenda mbele. Tusianze tena kurudi huko nyuma mahali tulikuwa tena maisha mbovu ya kuanza kutafuta shule.
Shukrani sana ndugu yangu.
Sasa tukirudi kwa serikali, sisi kama Nairobi tumejipanga na tumejipanga kwa gavana tumepanga kijana yetu Babu Owino.
Kabisa.
Tukirudi kwa senator tumepanga Sifuna, wale watu wanasimama na vijana na vijana ndio wengi Nairobi. Hatutaacha tumie tuweke watu wenye wanatumiza, na sisi pia tunataka kusonga mbele. Nashukuru sana na ninashukuru sana kwa kufungua hii mkao wetu wa Taj Mall, na iendelee na watu ni wengi sana, tukiangalia hivi watu ni wengi sana wenye hawana kazi. Nashukuru sana kwa kuja huku, shukrani sana.
Na shukrani, shukrani, shukrani sana ndugu yangu.